Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, maandiko yanazungumza kitu cha ajabu sana. Yanasema Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Amen. Now, standing in your position au kusimama kwenye zamu yako ndio kitu pekee ambacho huwa kinafanya mbingu zikutazame au mbingu zielekee uelekeo wako. Kusimama kwenye zamu yako. When you stand in your position, Roho Mtakatifu nisaidie. Unaposimama kwenye zamu yako, mbingu huwa zinahakikisha everything is in place, kila kitu kitakuwa mahali pake. Kwa nini? Kwa sababu umesimama mahali ambapo mbingu zimekuamuru usimame. Kumbuka maandiko yanasema hivi, Mungu wapinga wenye viburi, ila huwapa neema walio wanyenyekevu. Sawa? Na anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa lugha nyingine ni kwamba wherever God has assigned you to be, kokote ambako Mungu amekuamuru uwe, unaporespond kwa kuwa kwenye hilo eneo, umemtii Mungu. Na unapomtii Mungu ina maana umeruhusu neema. Na unaporuhusu neema ina maana umeruhusu kula mema ya nchi. Kwa sababu kila anayetii na kukubali atakula mema ya nchi. Shetani kitu gani huwa anahakikisha amekifanya? Utoke kwenye assignment yako. Assignment yako ina maelekezo yote. Yaani mahali ambapo Mungu amekuamuru uwe, mahali ambapo Mungu anataka ukae, mahali ambapo Mungu anataka uishi, ndipo mahali ambapo baraka zako zimeamriwa kuwa. Mahali ambapo Mungu anataka usimame, mahali ambapo Mungu anataka ufanye kazi, ndipo mahali ambapo baraka zako, ulinzi wako na kila kitu chako kimeamriwa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Nisikilize, this does not concern an issue of being born again. Haihusishi issue ya kuokoka. Haleluya. Kuna mtu amestuka, haihusishi issue. Yes sir. Now, nisikilize vizuri. There is a special grace. Kuna neema maalum ya kumlinda rais anapokaa kwenye kiti cha urais, awe ameokoka au awe hajaokoka. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kuna neema maalum ya kumlinda mfalme anapokaa kwenye kiti cha ufalme, iwe ameokoka au hajaokoka. Kuna neema maalum ya kukulinda wewe unapokaa kwenye eneo unalotakiwa kukaa, iwe umeokoka iwe hujaokoka. Kwa nini? Kwa sababu balance ya mfumo wa kimungu ni kwamba kila mtu anatakiwa kukaa kwenye eneo alilotakiwa kuwepo ili mambo yaende. Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba katika namna ambayo anakuja kuishi duniani. Completely, he has to come and live. Lazima aishi duniani. It is the plan of God. So kila mtu ambaye Mungu amemuumba kuishi duniani, kuna vitu ambavyo Mungu alivitaka kuviona. And mara nyingi wanafundisha hapa, nasema unapomtafakari Mungu, simtafakari Mungu kama Mungu wa walokole peke yake. Amen. Mtafakari Mungu kama muumbaji wa mbingu na nchi, ya kwamba ana ajenda za kwake ambazo anataka zitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa ni Mungu ndio huwa anaruhusu mfumo wa elimu uwepo. Ni Mungu ndio huwa anaruhusu watu wagundue namna ya kuandika. Ni Mungu huwa anaruhusu watu wajue hii ni peni, ukiandika hapa maandishi hayafutiki kwa wepesi, yatakaa. Ni Mungu ndio huwa anaruhusu watu wajifunze au wajue kompyuta. Ni Mungu ndio anayeleta teknolojia. Kwa nini? Kwa sababu mpango wake ni globally. Hashughuliki na kikundi kidogo cha watu, anashughulika na watu wote wenye mwili. So wakati anaachilia teknolojia ya watu kutunza kumbukumbu, usije ukafikiri oh, hiyo ni ya mashetani. No, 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 no. Ni mpango wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, mtu yoyote ambaye anakaa kwenye eneo ambalo Mungu alitaka akae, huyu mtu kuna neema maalumu inayomlinda ili asife, kwa sababu hicho ni kitu ambacho Mungu amekiamuru kiwe. Haleluya. Hii ndio sababu nakutanaga na watu sio walokole, hawafi.
Anafanya dhambi, anaanguka, anakosea, anafanya nini, lakini bado kuna neema ya Mungu inamlinda, inamsaidia aendelee kuwepo ili kile ambacho Mungu alitaka kiwepo kiwepo. Haleluya. You see, kuna watu wamevumbua au wamegundua media. Media. Alipogundua media, Mungu akampa neema ikawa kubwa. Miaka mingi baadaye kuna watu ni wamiliki wa media. Mungu anasema nahitaji watu wafikiwe na Injili, wajue habari za Yesu kupitia media hii. Hapa nataka niweke mpango wangu. Nisikilize, you cannot kill this man. Huwezi kumuua huyu mtu kirahisi. Mungu ameachilia neema ya watu kumsaidia ili asife kipumbavu. Ndio maana unakutaga wanawashauri, anamshauri, anamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni mpango wa Mungu kwa habari ya hiyo media. Okay, yawezekana ni media ambayo inapiga tu shughuli za secular na vitu vingine, lakini Mungu ana watoto wake pale wanapata mkate wa kila siku, wanaajiriwa hapo, na ni makusudi ya Mungu huyu mtu atengeneze ajira ili waajiriwe. Atamlinda kwa gharama zote huyu mtu. Kwa nini anamlinda? Yuko kwenye assignment yake ile ambayo Mungu amemuitia. But when we live, tunahisi ni kama Mungu alituleta duniani, tuje tu tufe tupate tabu kisha tuondoke. Listen, there is a plan of God for every one of us. Kuna mpango na makusudi ya Mungu kwa kila mmoja wetu. Wakati tunaanza hapa, kuna wengine mnakuwa mnasikia unatakiwa ukae kwenye eneo lako. Sasa unaanza kuwazia, okay, natakiwa nikae maombi ya saa ngapi mpaka saa ngapi? It is different. Hallelujah. Yes sir. Kuna watu Mungu amewaweka wakae kwenye maombi ya zamu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, wako wa namna hiyo. Na kuna watu ambao maombi ya namna hiyo hawawezi. Kazi yao wao ni kumshukuru Mungu. They have been positioned there. Kwani hujasoma maandiko yako? Israeli walipoenda vitani, Musa alikuwa wapi wakati wao wanapigana vita? Musa alikuwa anainua mikono. Ni Musa au Yoshua? Musa ya. Musa alikuwa anainua mikono. Musa anainua mikono, akishusha wanapigwa. Akipandisha vita kule mambo yanapamba moto, Israeli wanashinda. So nisikilize, kazi yao wao ni kujifunza mbinu za kupigana vita. This is their assignment. They have to train there kwa ajili ya hicho, kwa sababu namna ya kuchukua territory inachukuliwa kwa namna hiyo, kwenye eneo hilo, kwa wakati huo na majira hayo. Sio kila wakati Mungu anachukua territory kwa nyie kufanya maombi ya mfungo. Sio kama mnanielewa. Kuna wakati territory inachukuliwa kwa hekima. Mnatuma mtu anayeweza kubargain and he will get into that office. Akifika hapo ataanza kuzungumza. Sasa hizi jamani, mnaendelea. Nyie mkimsikiliza mnaona huyu jamaa mbona hata kuomba hajui. Uwezo uliowekwa kwenye kinywa chake sio wa kawaida. Anafika anaanza kuzungumza habari zenu, mnaendeleaje? Sasa bwana, kuna kitu hapa nilisema nikarere bla bla nyingi. Mkikaa naye kanisa, sasa huyu huwa Mswahili, Mswahili huyu hamuoni kama ana umuhimu, lakini mbele za Mungu kuna neema maalum ambayo amepewa ili kupata vitu, ili kuchukua vitu. That's how it takes territory. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Ukijifungamanisha ya kwamba mimi ninachoamini ni kwamba chochote kile ambacho nafanya Mungu lazima atume jeshi la malaika, you will die. Utakufa. There is a way things are done in heaven. Wakati Yesu amezaliwa, Herode alituma watu ili wamuue. Malaika wa Mungu anatokea, anamwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri. This same same angel, malaika huyu huyu ambaye anamwambia mchukue Yusufu, sawa, mchukue Yesu pamoja na mama yake, mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri. Ametumwa na Mungu yule yule aliyemchukua Filipo akampoteza ghafla, vu, Filipo akatokea nchi nyingine. Kila kitabu cha Matendo ya Mitume. Hello, it is the same God. Nimesema kuna namna, kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Sisi huku we have no idea, we just need to be in our place. Lazima tukubali kusimama kwenye zamu zetu. Now, zamu ni nini? Au kusimama kwenye zamu ni nini?
Kusimama kwenye zamu, kama unaandika definition, ni hali ya mtu kukaa kwenye eneo ambalo Mungu alikusudia awe kwa wakati na kwa majira aliyopaswa kuwa. Kusimama kwenye zamu ni kukaa kwenye eneo ambalo Mungu amekusudia mtu awe kwa majira na kwa nyakati ambapo Mungu alitaka huyo mtu awe hapo. That is standing, kusimama kwenye zamu yako. Unatakiwa usimame kwenye zamu yako. Ndio hivyo, kukaa eneo ambalo okay, kwa wakati huu natakiwa niwe hapa. Oh. Yesu asante. Yesu asante. I thank you for your mercy. I thank you for your grace. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Tuangalie ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Na una uwezo wa kuendelea kusoma ili kujua kitu ambacho kinaendelea hapo au kitu ambacho ili andiko limekusudia. Unaweza ukasema sura yote ya 19 ni kwa habari ya Eliya. Eliya alienda akaua manabii wa Baali. Baada ya kuua manabii wa Baali akatoweka, akaondoka baada ya Yezebel kuwa amemtishia. And you will see Mungu anatuma malaika ili ampe Eliya chakula. Eliya anapewa chakula, anakula, anajilaza ili afe. Baadaye anaondoka kwa siku 40, anaenda kwenye pango moja, analala huko. Alipolala huko, Mungu anakuja anamuuliza Eliya, Eliya, unafanya nini hapa? This is what I believe. This is what I believe. And usiseme hii ni Mungu ameniambia. Hii ni kitu ambacho kwa ufahamu wangu naamini ndivyo kilivyo. Hiki ninachokisema sasa hivi. Naamini ya kwamba huyu malaika alikuwa na assignment ya kuhakikisha Eliya hafi. That was his assignment. Make sure that this man does not die mpaka atakapokamilisha assignment yake. So wakati wowote ambapo Eliya atataka kujiua, huyu malaika atahakikisha amesimama kwenye eneo la kufanya anachopaswa kukifanya ili Eliya asife. Amen. It is the assignment that makes sure this man does not die. So Mungu anakutana na Eliya. Eliya amelala kwenye pango. Neno linamjia, unafanya nini hapa? What are you doing here? In another words, au kwa maneno mengine ni kwamba you are outside your assignment. Uko nje ya makusudi ya kile ambacho nilitaka ukifanye kwa wakati huu. Listen, sir, let me tell you. Oh my God. There is nothing like an excuse before God. Oh, wazazi wangu walinilazimisha niende nikasomee udaktari. Nililazimishwa mimi nifanye kitu fulani. Listen. Hamjasoma maandiko yenu. Jesus got in a place where yeye mwenyewe Yesu ambaye ndio portrait ya kuheshimu wazazi, au sio? Kuna mtu amenielewa. Amenyooka anaenda zake hekaluni, wanamfuata anamwambia, kijana, nini hiki unafanya? Tumekutafuta wewe, tumekutafuta. Anamwambia, oh, mlikuwa mjui? You see? Mlikuwa mjui ya kwamba imenipasa kuwa hapa? Fika mahali kama kijana, wabane watu wanaokuzunguka ili ujue assignment yako na eneo unalotakiwa kuwa, kwa sababu usipokuwa kwenye eneo unalotakiwa kuwa, God will judge you. Asitokee tu mtu anakupotezea muda kwenye maisha alafu you take it lightly.
Unachukulia hize na unajua kabisa hauko kwenye assignment yako. Kuna mtu anaelewa kitu nimesema? Uko tu kwenye mgahawa, ni mgahawa wa nani? Wa shangazi yangu. Mgahawa wa nani? Wa mjomba wangu. Niko namsaidia saidia hapa. For how long? Unamsaidia kwa muda gani? Nenda akasome maandiko yako, Yakobo alisemaje? Huu muda umefika na mimi sasa nikaangalie mambo ya nyumba yangu mwenyewe. There is an assignment. Kuna kile ambacho mimi natakiwa nikifanye saa hii, wakati huu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kile ambacho nilizaliwa kukifanya. He knew. Hiyo ndo sababu aliondoka kwenye nyumba ya Laban. Alo, umeshapata mke, umepata watoto, sawa, muda wa kuondoka umefika. Don't delay here. Usikae hapa. Kuna watu umekaa, nisikilize, kuna watu umekaa hapa. Kuna andiko niliona Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani. And I was thinking, kwa nini Yesu anasema kitu kama hiki? Nikaja kugundua ya kwamba ni maamuzi magumu sana yanahitajika mtu anapohitaji kumfuata Yesu. Maamuzi magumu sana. You stay na, unakaa na watu wanaokupotezea muda, you need to confront them. Talk to them. I say, sikiliza, bro, samani, najua tumefanya hapa na nini, lakini hiki kitu na uwe na uhakika kweli. Usikurupuke tu. Kuna watu watatoka hapa wataenda, mi naona nimeshakuwa humu ndani, nimekaa na nyie muda mwingi, hata Biblia inasema mwache ng'ombe apurapo majani usimzuie. Utasema vitu vya kila namna. Uwe na uhakika ya kwamba unakotaka kwenda, truly the time has come, na ni assignment yako kweli kweli. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Yes, usiondoke hapa kwa kukurupuka ukaenda kulilipua. Nimesikia mtumishi wa Mungu huko anasema kuona mimi nimekuja hapa naamini neno, neno na neno, natembea na neno. Walikuwa watu gani wale walienda airport kupanda ndege bure? Anyways, tuache. You see, make sure you are sure from within. Una uhakika wa ndani ya kwamba sitakiwi kuwa hapa. It will sometimes utaleta discomfort kati ya wale ulionao. Kuna watu umekaa nao muda mrefu sana, eti ni business partner, ni friend, is rafiki yangu, tunafanya biashara, business partner. Hukui ufanye nini? Na Mungu hawezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu mmeambatana na mtu asiyeamini. Mko naye hivi, mmeungamanika. God cannot do anything, he leaves you. Siku utakuja kuondoka useme now this is the time I need to do kile ambacho Mungu ameniitia kufanya. That's when you will begin to see God's blessings. Kuna wakati Mungu hawezi kukubariki kwa sababu umefungamanishwa na watu ambao hana agano nao. So anajua nikiachilia hapa vitu vyangu, they will be limited. There are things won't happen. Kuna watu baraka zinasubiri muoe. Hallelujah. Zinasubiri muoe because that's where they have been assigned. Baraka zimeamliwa wakati huo. Assignment hiyo ndio ina matokeo kwenye maisha yako. Nje ya hapo hakuna matokeo, hakuna. All this time it was your training too, ni training too. Ukishaingia, sikiliza, kuna watu wanafahamu ya kwamba Esther alipoolewa ndio aliingia kwenye assignment. That means asingeolewa na mfalme, there is no assignment. Kwa Mordekai amekaa muda wote huku anaangalia, anasubiri muda wa assignment. Anaomba, anaomba Mungu wakati huo ufike. Chochote kile unataka kukifanya kwa ajili ya Esther, ukuruhusu tu aolewe hapa kienyeji. Kuna kitu unataka kukifanya. Esther alipoingia ikulu, wakati ulipofika, the assignment has come. Wakati majira yanapokutana na mtu akiwa eneo sahihi, you can never stop them. Huwezi kuwazuia. Wakati na majira yanapokutana na mtu akiwa katika eneo sahihi, huwezi kumzuia my friend, awe ameokoka awe hajaokoka, ile tu kwamba yuko kwenye eneo alilotakiwa kuwa. You will never stop them. Why? Because heavens are fighting for them. Mbingu zinawapigania. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Some people have been given wealth. Trust me. Kuna watu wamepewa utajiri. Utajiri waliopewa ni kwa ajili ya kuhakikisha piga panga pangua, Yesu atazikwa kwenye kaburi.
Lazima azikwe kaburini. Wanafunzi wake wote hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kwenda kumshusha msalabani. Hana influence ya kuingia kuomba mwili kwenye serikali, hawezi. Kwa hiyo Yesu atafia hapo msalabani. Kwa Mungu anawavuta hawa watu, anawaleta. There are people will come even into the ministry. Atakuja hata kwenye huduma, unamwangalia, haumuonagi kama yuko serious na maisha. Kwenye maombi unamwona tu yuko But trust me, there is an assignment there. Na nataka uelewe hiki kitu. Habari ya kwenda mbinguni ni personal relationship kati ya mtu na Mungu. It's not about the church and prayers. Sio habari ya maombi na kuwepo sana kanisani. Kuna mtu ananielewa kitu nasema. Mtu ana uwezo wa kupewa assignment na Mungu na akaikamilisha na ikawa vizuri na asiingie mbinguni. Kuna mtu hajanielewa kitu nimesema, lakini nitakazia hapa. Wangapi wanafahamu ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu? Hamjui kama ndoa ni mpango wa Mungu, ndio maana mnazurura, hamtaki. Ndoa ni mpango na ni makusudi ya Mungu. Lakini unafahamu ya kwamba mpango huo na kusudi hilo linaishia wanadamu wanapokufa. Yaani mbinguni hakuna kuoa wala kuoana. Haipo. Hakuna kuoa wala kuolewa. So ile tu kwamba umetimiza assignment yako vizuri hapa duniani, usifikiri ya kwamba you have a free ticket to heavens. No sir. Issue ya mbingu ni uhusiano binafsi. Nilikuwa nazungumza hapa kwa habari ya namna ambavyo una connect na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Anakujua aliyekupiga muhuri. Are you people friends? Mnajuana? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakaye kustua kwamba wewe tunaondoka sasa hivi. Tunaondoka, wewe gari muda wa kukiwasha umefika sasa tunaondoka. So kama hakuna connection utaachwa, kwa sababu you have no idea saa ngapi amekuja mwenye nyumba, saa ngapi watu wanakuja kutwaliwa, hujui. There is no connection. Haleluya. Nisikilize, haya ndo mambo tunafundishaga, unawaambia watu, mtu yoyote yule ambaye ameokoka na ana uhusiano mzuri na Mungu hafi akiwa hajui ataenda wapi. Yes sir, we know. Tunajua. You know, you know, you know. Maandiko yanasema hivi, Roho wa Mungu pamoja na roho zetu tushuhudia kuwa si tu wana wa Mungu, na ikiwa tu wana wa Mungu tu warithi. Tu warithi. Ina maana you know, you can know from within kwamba wewe mimi naenda au siendi. Mashaka hayatakuwepo kwa sababu you know from within. Hello? Tuko kwenye assignment. Get back, get back. Tuko kwenye assignment. Tunapozungumzia kwa habari ya assignment, tunaongelea habari ya zamu. Tunaongelea kwa habari ya kile ambacho Mungu anataka ukifanye, kile ambacho Mungu alikuumba ili ukikamilishe duniani, sio mbinguni, duniani. Mbinguni kuna mambo ya kufanyika, sawa, lakini duniani yako mambo ambayo Mungu amewaumba watu ili wayafanye. There are assignments. Kuna watu ambao Mungu ameruhusu wawepo mahali fulani kwa ajili ya kazi zao. Nisikilize, napoongelea kwa habari ya kusimama kwenye zamu, kuna watu unaweza ukawa umekaa hapa unanisikiliza na unachowaza ni kwamba kusimama kwenye zamu ni kusimama kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9. Hapo nikifanya hivyo nitakuwa nimesimama kwenye zamu yangu. No sir. No. Madamu, unanisikia? Yes. Kuna watu hawajui kuomba kabisa. They don't know even how to, but they are in their assignment. Hao ndio watu utakutana nao nakwambia, mzee, hapa machale tu yalinicheza nikasema huyu mtu sio wa kufanya naye biashara. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaweza kuwaongoza watu hata wasiomjua kama ni assignment ya Mungu. Hello? Yes. He can lead them. He can truly lead them. Mke wa Potifa alionywa sana kwenye ndoto. Is it Potifa? No, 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 no. Huyu jamaa aliyemsulubisha Yesu aliyenawa mikono anaitwa nani? Ukiachana na Herode, mwenzake Pilato. Uko vizuri. Yuko vizuri. Pilato mke wake alionywa kwenye ndoto Kwamba sikiliza, mtu huyu hana hatia. Now guess what? Assignment ya Mungu pale ilikuwa ni ipi? Assignment ya Mungu ilikuwa Yesu anatakiwa ahukumiwe wakiwa na conscience huru ya kwamba huyu mtu hana hatia. Kwa Roho Mtakatifu atamsemesha mke wa huyu mtu, Pilato, sikiliza, yeye hana hatia huyu. Wewe mama mwambie baba, baba ataenda aise, huyu mtu mnamuonea. Sasa hata mimi kweli najua kabisa tunamuonea. Mimi naenda kumnawa ili ipite katika ulimwengu wa kiroho kwamba hana hatia na bado mmemhukumu. So when it is an assignment of God, the Spirit of God will speak to you na hakujui. Ushakutana na watu wamekaa nasikia tu, mimi niliguswa tu, yani nipeleke sadaka pale. It is an assignment of God. Ni kitu cha kimungu Mungu anataka kukifanya, lazima kifanyike. Hakuna kitu kibaya kama kukaa kwenye eneo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, nje ya makusudi ya kile ambacho Mungu alitaka ukifanye. Kukaa kwenye eneo ambalo hukutakiwa kukaa, wanaita nje ya zamu. Kusimama kwenye zamu yako ni kusimama kwenye eneo ulilotakiwa kuwa. You can never be everywhere. Huwezi kuwa kila mahali. Watu wa Mungu, saa haya, hii kitu tunaita muda, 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 muda. It's a gift from God. Ni zawadi Mungu ametupa. Ndani ya calculation za Mungu, Mungu ameishajua kabisa saa fulani unatakiwa kuwa eneo fulani, saa fulani unatakiwa kuwa eneo fulani, saa fulani unatakiwa kuwa eneo fulani. Usipokuwa kwenye hilo eneo, my friend, kuna kitu kinaondoka, kuna mtu unamtia hasara, kuna mambo yanaharibika. Majira yale yale ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza, Yesu hakuwa anakaa Yordan, ila alitoka kwao akaenda mahali wanakobatiza. Nini kilimpeleka? Yuko kwenye zamu. Everything has been done right. When we encourage you to pray, tunapoambia omba, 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 hiki ndio kitu tunajaribu kuambia. Omba ili kusudi kwamba usikosee ukaja ukajikuta zamu ya wewe kuwa eneo ambalo ulitakiwa kuwa imepita na wewe uko eneo lingine. Mnakumbuka Yesu alipokuta wanafunzi wake wamelala, aliwaambia nini? Amkeni msali, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Amkeni msali, msije kutembea nje ya makusudi. Yako majaribu ambayo people don't know. Kuna majaribu ambayo ni Mungu anayaruhusu, sawa, na kuna majaribu ambayo adui ndio anayatengeneza. I want you to understand this. Yako majaribu ambayo Mungu anayatengeneza na yako majaribu ambayo adui anayatengeneza. Mtu awaye yoyote yule asiyeomba ana uwezo wa kuingia kwenye majaribu ambayo yametengenezwa na adui na akapoteza muda, akaharibikiwa, asiingie kwenye zamu au asisimame kwenye kusudi ambalo Mungu alikusudia aingie. I will show you this scripture. Nitakuonesha ili andiko. Twende taratibu. Twende taratibu. Kile kitabu cha, asante Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha, I believe ni Luke. Luka. Okay, all right. Ni Marko. Marko ameelezea vizuri. Marko 12 mstari wa 13. I want you to listen carefully. Marko, asante Roho Mtakatifu. Marko sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Anasema mara Roho akamtoa aende nyikani. Alafu anasema hivi, akawa huko jangwani siku 40 hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. So wakati Yesu anajaribiwa, sawa, hakuwa mwenyewe. Did you get what I just said? Mmeelewa kitu nimesema? Wakati Yesu anajaribiwa hakuwa mwenyewe.
In another way, walikuwa wakija nyoka hawawezi kumuuma, wakija wanyama wa mwituni. Ukisoma kwenye translation ya Kiingereza mahali hapa wanaposema wanyama wa mwitu wameandika wild beasts. Kwa wale wanyama mwitu wale wakali, simba, chui, wote hawakuwa na uwezo wa kumgusa. Kwa sababu gani? Kuna malaika wako pamoja naye. Huyu yuko kwenye assignment, ameletwa kwenye assignment, anajaribiwa. Nisikilize, adui akikuongoza kwenye majaribu, okay, hauna assurance ya mkono wa Mungu kukusaidia kwenye hilo eneo. Ndio ile eneo unaonaga mtu amepigwa tukio moja na la pili linakuja na la tatu na la nne, kiasi kwamba huwezi kuchomoka. Shetani anaweza kukuongoza ukaingia majaribuni, sawa eh? Na ukashangaa mpaka unakuja kutoka kwenye majaribu hujiwezi. Unaingia kwenye jaribu, unatoka kwenye jaribu ukiwa na madeni, magonjwa, umegombana na watu, una kila kitu. Nani alikuongoza huko? Adui. Unaingia kwenye jaribu, unatoka kila kitu kimekufa, familia imeharibika, nyumba imeuzwa, sijui nini, majaribu makali mazito ambayo hapakuwa na malaika yoyote yule ambaye ametumwa kuwa pamoja na wewe. Kwa nini? You were outside of the assignment. Ulikuwa nje ya kusudi, haukuwa kwenye zamu ambayo Mungu alikusudia uwe. Umeenda kwenye zamu nyingine, umepelekwa mahali pengine. So it is very important that we pray ili tusiingie kwenye majaribu ambayo Mungu hakuwa ameyapanga au Mungu hakuwa ameyakusudia. Mungu anapopanga, shetani naye anapanga. Because listen, we need to understand. I wish, mi sipendagi sana kumzungumzia shetani, lakini napofundisha inabidi nifundishe katika namna ambayo una uwezo wa kuwa na uelewa na itakusaidia. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana, ni mali ya Mungu. Amen. Na Mungu alichokifanya, alimpa nchi mwanadamu. Sawa? Mwanadamu akauza nafasi ya umiliki na utawala kwa adui ambaye ni Ibilisi. Okay? Kwa Mungu anapotaka kufanya chochote duniani, sawa? Ibilisi kwa sababu ndio amepewa nafasi ya kutawala na kumiliki, atahakikisha anapingana na mwanadamu awaye yoyote anayetaka kutimiza ajenda za kimungu duniani. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Okay, let me bring it this way so that you can be able to understand. Acha niiseme hivi. Herode aliposikia kuna mfalme mwingine amezaliwa katika nchi na huyu mfalme hatoki kwenye nyumba yake, alianza kutafuta ni nani huyo mfalme aliyezaliwa kuwa mfalme katika nchi ambayo mimi natawala na sina taarifa zake. Kuna mtu anaelewa kitu nasema sasa? Kwa sababu ya Herode kuanza kumtafuta Yesu ili amuue, ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndio mfalme wa hilo eneo. Sasa anazaliwaje tena mfalme mwingine wa kuja kutawala? Kwa sababu hakuna mtu anayejua Yesu alitakiwa kuwa nani. Hakuna mtu aliyekuwa na definition. Mamajusi walichokiona ni nyota. Nyota walioiona ni ya mfalme. So akaondoka akasema ngoja na sisi tukamsalimie mfalme aliyezaliwa. Wakaona okay, kwa kuwa hii nyota imeonekana maeneo haya, definitely mtoto atakuwa kwenye nyumba ya Herode. So akaenda moja kwa moja kwamba tumepata taarifa bwana, hapa kuna uzao, umezaa mtoto. Herode anastuka, mtoto? Mtoto gani? Sasa kuna mtoto hapa amezaliwa. Nani? Hebu nendeni mkafuatilie, mje mnipe na mimi habari zake. Ndio kwenda wakaenda wakakuta mfalme amezaliwa kwenye hori ya kulishia ng'ombe. Sasa kitu gani nataka kusema? Listen very carefully. Wakati wowote ule Mungu anapotaka kukumilikisha kitu, Mungu anapotaka kufanya vitu kwenye maisha yako kwa namna iwayo yoyote ile, Adui atakachokifanya ni kulinda nafasi yake ili pasiwepo mwingine yoyote anayetawala ambaye yeye hajui. Ninaamini kuna mtu anaelewa kitu nasema. You see, unataka kuwa na influence kwenye eneo la kibiashara. Adui anasema mbona watu wote ambao wanafanya biashara hapa mimi nawajua. Huyu anataka kufanya biashara ni nani? Anajuana na nani? Nani amempa kuwa mfanyabiashara? Nani amempa kumiliki?
That's where the devil comes in. Sikuwa na plani kabisa ya kumwongelea huyu mwenda wazimu, lakini imebidi nimlete kwenye picha ili uelewe kwa nini huwa anaingilia mambo ya Mungu. Kwa sababu kiuhalali kabisa anajua okay, nilienda nikachukua ufalme wa dunia hii. Na maandiko yana acknowledge, yanasema Mungu wa ulimwengu huu. Sasa Mungu gani mwingine huyo ambaye anataka kuimeji duniani? Nani anayekuja tena kutawala? Shetani anaanza kupinga. Anapopinga analinda kiti chake. Kwa sababu nisikilize, mambo ya Mungu haya yamefichwa. Mungu anaweza kuchukua mtu yeyote, anaweza kuchukua hata mfanyabiashara akamfanya kuwa mmiliki, mfanyabiashara akawa na sauti kuliko watu wengine wote. Hello? Yes, that's how God works. Kwa shetani anaga kabisa mchezo na mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kufanikiwa kwenye eneo fulani. I hope you know that the devil works through territories. Yani shetani huwa anamiliki, anatawala kupitia maeneo na maeneo. Yani unaweza kukuta amekamata Sinza au amekamata Dar es Salaam peke yake, Mwanza hajakamata. Au amekamata Mwanza, mji unaofuata bado hajashika, kwa anatafuta. Au ameshika Tanzania, Kenya bado hajashika. Kwa akitokea mtu mwenye nguvu eneo fulani, anamwogopa huyo mtu, hataki kabisa kuluzi hilo eneo. Na Mungu anavyofanyaga mambo yake, ana uwezo wa kuchukua mtu ambaye ni mchunga mbuzi akampandisha akawa mfalme, akamiliki kwanza Yuda, baadaye akaja akamiliki Yerusalemu yote. That's how God works. Kwa hataki kabisa mtu yoyote awe na influence. Nyie hamjawahi kuona watu anafanya kazi za kawaida tu, lakini ana sauti mpaka mataifa na wafalme wanamwangalia ya kwamba hebu tumsikilize fulani anasemaje, kwa sababu neno lake anapolitamka lina nguvu. That's how the devil looks and that's how he works. So katika issue ya wewe kukaa kwenye eneo lako, shetani atahakikisha anafanya kila anachokiweza ili akutoe kwenye zamu, ili akuondoe kwenye eneo ambalo Mungu alikusudia ukae. Kuna watu huko hapa unaniuliza moyoni ya kwamba zamu yangu ni ipi? Nafasi yangu ni ipi? Najuaje sasa ya kwamba Mungu amenipa nafasi eneo fulani, au mimi ni nani? Assignment yangu ni ipi? Now, Yesu nisaidie. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Wokovu ni license ambayo Mungu anatamani kila mtu awe nayo. Okay? Lakini dominion ni kitu ambacho Mungu anataka kila mtu awe nacho. Now, dominion ni utawala au kumiliki. Kwa nini? Mungu alipomuumba mtu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu wakatawale. Kwa Mungu anataka kila mtu awe mtawala kwenye eneo ambalo Mungu amemweka. Atawale, amiliki, vitu vifanyike kwa kadiri ile ambayo Mungu anataka, kwa sababu anajua vikifanyika katika namna ambayo yeye anataka, utukufu wote utamrudia yeye directly. Hapata kuwa na kona ya utukufu kwenda mahali pengine. Channel ya utukufu itarudi kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndicho Mungu anachokitaka. So uko hapa unauliza, okay, so what is my assignment ni ipi? Mimi jukumu langu ni lipi? Nisikilize. First of all, ni huzuni sana mpaka sasa hii hujui ulitakiwa kuwa wapi na ulitakiwa kuwa unafanya nini. Ni huzuni. Lakini Mungu aliye wa rehema amekupa neema ya kusikia hiki kitu ili ujue tangu sasa uanze kufuatilia na kutafuta mahali ambapo Mungu anataka uwe, zamu ambayo Mungu anataka usimame. Basically, Mungu alipotengeneza nchi, alipotengeneza ulimwengu, alimuumba mwanadamu kwamba kutoka kwa yeye wote watakaofuata watafuata pattern ile ile, watafuata mfumo ule ule. Kwa akitokea mmoja akidanganywa, watakaofuatia pia wataishi kwenye huo uongo. Amen. Ndio maana huoni mahali popote kwenye maandiko Mungu anakuja tena kwa Kaini na Abili kuwafundisha namna ya kumtolea sadaka. Kwa nini? Ametengeneza Adamu. Adamu anajua namna ya kunitolea sadaka, Adamu anajua namna ya kuniabudu, na ndivyo anavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu alipokuumba Kupitia tumbo la mama yako. Mama alipewa maelekezo. Sasa usiniulize mbona mimi mama yangu alikuwa na maelekezo, mbona mimi baba yangu alikuwa na maelekezo. Ni kwa sababu baba zao hawakuwa na maelekezo. Kama walikuwa nayo wakayapuuza, ndivyo ilivyotokea. Mwingine anauliza, oh, kwa nini mimi kwetu tuko hivi hatuna? Ni yes, mlikuwa mna maelekezo ya mambo mnayotakiwa kuyafanya, vitu mnavyotakiwa kuvisimamia. Nisikilize, si Yesu nisaidie. Nasema vitu vigumu sana hapa. Okay. Intermarriage is not of God. Hello. It is corruption. Nimesema kitu kigumu lakini inabidi nikifafanue. Mchina kwenda kuoa mzungu, Mwarabu kuoa Mswahili, Mswahili kuoa na nini na nini, it's not of God. Na nachanganya lugha ili kusudi kwamba wakikikamata huko wanaovikamata wakikamate tu ili uelewe. Why? Because katika kila DNA za mtu kuna tembea tabia za watu ambazo zina uwezo wa kuwa controlled accordingly. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Katika kila DNA za mtu. Okay, leo nitafanya kazi ndogo sana. Wewe ni Msukuma, si ndio? Ehe. Wewe ni mnini? Sasa kwa nini mmekaa Wasukuma wawili hapa mnatafuta nini? Okay, tuchukulie Msukuma mmoja huyu, sawa? Huyu Msukuma mmoja aende aoe labda Masai huko, okay? Wamasai wana namna wana deal na Mungu, sawa? Na Wasukuma wana namna wana deal na Mungu. Na kwa miaka mingi kuna namna ambayo Wasukuma wamefundishwa namna ya kudeal na Mungu, na kwa miaka mingi Wamasai kuna namna ambayo wamefundishwa jinsi ya kudeal na Mungu. Wakipata mtoto, mtoto anakuja na zile tabia zilizochanganyika, anakuja na kitu kinaitwa confusion, anakuja na kitu kinaitwa kuchanganyikiwa. Now, nisikilize, I'm speaking biology, I am speaking the Bible. Mtoto anapokuja mkashangaa na tabia ambazo hata nyie wenyewe hamuwezi kuzitem, hamuwezi kuzicontrol. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amebeba vitu ambavyo vimechukua mchanganyiko wa watu wengine wengi ambao nyie hamwajui. Can I go back to the Bible now? Nenda kafuatilie Israel, Mungu aliwapa maelekezo gani? Sawa? Kafuatilie, do your research. Mungu aliwaambia mnapooa msioe makabila mengine. Haikuwa ishu ya kiroho peke yake, okay? Ilikuwa ni ishu ya kibaiolojia pia, ya kwamba pattern za mtu au tabia za mtu huwa zinatengenezwa kwa kadiri ya watu ambao anaishi nao, anaokutana nao. Kuna siku nilikuwa nafundisha hapa kwa habari ya mambo matatu ambayo Mungu anayatumia ili kubadilisha maisha ya mtu, na nikasema kwa habari ya jamii, nikasema kwa habari ya madhabahu na vitu vingine. Amen. Nilisema hivi, mtu anapoishi kwenye jamii ya watu fulani kwa muda mrefu, okay, anabeba zile tabia zinaingia kwenye system yake ya mwili. Akija kupata mtoto, mtoto anayezaliwa anakuja na tabia za watu waliokuwa anaishi nao baba yake na hakumuona. It is how God made us. Ndio namna Mungu alituumba. Kile alichojifunza baba, akakiakwa. Tukija tunakujaga kama plain paper hivi. Nini kinaanza kumanifest hapo? Kile tulichokibeba kwenye DNA za wazazi. Hujawahi kukuta katoto kadogo ni kabishi, yani kabishi kama mama yake, kabishi kama mjomba wake, ni kakorofi kama, yani sijui aka kametoa wapi. Huyu mtoto hivi vitu kajifunza wapi? Sangapi alijifunza? They have been installed kwenye DNA. Hujawahi kuona mimi nimekaa kwenye familia ambayo ina watoto wengi wengi. Huyu mtoto wa dada yangu mkubwa, huyu ni mtoto wa dada yangu mdogo na nini. Kati yao kuna mwingine ni mdokozi, mwingine sio mdokozi. Tabia wamezitoa wapi? Where did they get this?
Huko kwao na mwanaume, huko kwao na mwanamke, huko walikozaliana kuna vitu vinasaba vimechukuliwa, vimetengeneza tabia. So mkija mkikutana, huyu ni mchotara, sijui ametoka kabila fulani na huyu kabila fulani, mkafika mkadumbukia ti, mkaishi. Watoto wakija wanakuja na pattern tofauti kabisa, completely. You cannot teach these children your ways, na ikawa rahisi. Unaanza kuhangaika kuwatengeneza. When God made, he made each one. Mungu alipoumba aliumba kila mtu kwa namna yake, kwa kabila zake, kwa tabia zake. Alipotukomboa alitukomboa kulingana na vile tulivyo. That's Bible. Soma kile kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya ngapi? Ya 5. Maandiko yanasema hivi, and I want you to understand this. Anasema hivi, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila taifa, watu wa kila kabila. Ina maana ukombozi unafanyika hivyo. Nyie ni watu wa kabila gani? Nyie ni watu wa taifa gani? Mnajieleza hivyo. That's proof number 1. Proof number 2, Israel walifika mahali wakatengana na watu wa wanawake wengine ambao walikuwa ni wa mataifa. Ule uzao wa watoto waliozaliwa kutokana na watoto wa mataifa ndio hao watu wanaitwaga Wasamaria. Wakatengwa. Now, did God permit it? Yes, because he did not tell them don't do that, that is illegal. Mungu alikiruhusu hicho kitu. So najiuliza, oh, inakuwaje? But we are living in that kind of corruption. Sasa kwa sababu miili imeshavurugwa, Mungu anapambana na nini? Anapambana na kuokoa nafsi za watu, roho za watu. Alafu anapookoa roho za watu, anawarudisha kwa Kristo ili waangalie tabia za kimungu, wote wajifunze tabia za Mungu. So kuna mtu ananiuliza, kwa kama mimi ni chotara, yaani kwamba baba ni kabila lingine, mama kabila lingine, mimi nimetokea ni chotara, nafanyaje? Mwangalie Kristo, utajua tabia ambazo Mungu alitaka uwe nazo. Hizo tabia anza kuziishi, you are okay. Ukipishana na hizo tu tayari umeshavuruga mambo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alivyokusudia ni kwamba watu wa hivi waende hivi, watu wa hivi waende hivi, hawa wajitafute, kila mtu aende kulingana na kind yake, namna yake. It is easy to control them. Ukiwachanganya ukamchukua huyu ukamleta humu, huyu ukamleta humu, wakilipuka hapo, you don't know what is born. Haujui kitakachozaliwa hapo. Hallelujah. Yes, so muangalie Kristo ili kusudi kwamba uweze kupata hicho kitu. Tumefikaje hapo? Tumefikaje hapo? In the looking for your place, si ndio? Kujua makusudi. Kwa nini? Yani Mungu amekuweka wapi? Wapi ulitakiwa kuwa? Nikasema mzazi wako alitakiwa kujua hivi vitu ili akufundishe. Wazazi huwa wanajua, anatakiwa kujua. Kama ajui, anatakiwa kujua. Kwa nini ajui? Lazima ajue. Anatakiwa ajue, it is their responsibility to know mtoto anatakiwa awe nani. Mzazi asipojua mtoto wake anatakiwa kuwa nani, it is hard. You need to study your children because that's your own project. It is your own project. Nyie wadada mlioko hapa mnanisikiliza, siku Mungu akikupa neema ya kuwa na mtoto, study your child. Msome mtoto wako. Pesa zipo zinatafutwa, take time. Jenga muda na mtoto, jua anaotaga nini, jua anaongea vitu gani, jua anatamani kuwa nani, vitu gani ambavyo anaviona outside the influence of TV, nje na influence ya TV, nje ya influence ya internet. Akija anakujaga na kile ambacho Mungu alikitaka akifanye. Take care of them. Waulize maswali, unaona nini? Ukiota umeota nini? Mama, leo nimekuota. Wewe unaweza ukahisi hajui, lakini anajua. Mungu anaitaga watu wadogo. Akiwa mtoto ana uwezo wa kuanza kuzungumzishwa na Mungu. Ask them questions. Very intelligent. Mchukulie kama mtoto ndio, lakini jua ya kwamba katika kipindi hiki Mungu invest kile ambacho huyu anatakiwa kukifanya. Utaona activities zake, vitu gani anavyotakiwa. Ukimlea mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ina maana sio njia inayokupasa wewe, ni njia inayompasa mtoto. Kila mtoto ana njia ambayo inampasa.
Amen. Na hii njia inayompasa ndio njia ambayo anatakiwa kuiendea mpaka uzeeni. Sasa nisikilize, ukimlea katika njia ambayo haikumpasa, you are creating confusion. Akikuwa ataanza kuchanganyikiwa, asijue anatakiwa kufanya nini na aende wapi. Kwa utakutana naye leo ni dansa, kesho ni disco joka, kesho kutwa anakwambia mimi nimeona bora niuze karanga, miaka miwili mbele ni winga, haelewi. Mara anakwambia sasa hivi nimejiunga na kanisa, mimi sasa hivi naenda kushuhudia mtaani. Haeleweki anataka nini. Anafika kipindi watu wanamwambia wewe nafikiri utakuwa umerogwa. Hajarogwa, angekuwa kwenye assignment yake things would flow. Nisikilize, I want you to do research. Nataka ufanye uchunguzi. Familia zote ambazo unakuta wamezaliwa labda baba ni lawyer, mama sijui ni nani, yani wale wote ambao unakuta wameshajipata wazazi na wana professionals ambazo wanazifanya, watoto wakija hawa struggle kujua wanatakiwa kufanya nini and they go smoothly. Huwezi kukuta mtoto amechanganyikiwa anatakiwa kuwa nani. Sisi ambao unakuta baba ni mjasiriamali, mama ni mjasiriamali, yani hata wewe hujui unatakiwa uchukue ujasiri upi kati ya huo ujasiri unaouona. You are not aware. Kwa sababu unamwangalia mzee ujasiriamali wake ulikuwa kwenye uvuvi, unasema huu ujasiri wake huu hapana. Unaangalia mama unakuta ujasiri wake ulikuwa kwenye mitumba, unasema huu ujasiriamali utakufa. Unatafuta na wewe ujasiriamali wako. So you are confused. Ni rahisi ukikutana na mtu anakuambia wewe umelogwa, ndio maana mambo yako hayaendi, inapenya kwenye moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe mwenyewe you have no idea unatakiwa kufanya nini. Kila mtu ambaye ana uhakika wa kitu anachotakiwa kukifanya, akikifanya kitafanikiwa, hata kikikwama atarudi kwa nguvu zote, kwa sababu anajua hiki ndicho ninachotakiwa kukifanya. Ukienda kuuliza madokta wote ambao wanafanya operations za watu, kuna wagonjwa wengine utamfanyia operation atakufa. Operation haitakuwa successful, it will be denied, itakufa. Like this operation died, failed. Okay? Huwezi kukuta anaacha udaktari eti kwa sababu operation ilifeli. So okay, this is just a mistake I need to learn. Nahitaji kusoma, nijifunze, nikue zaidi kwenye hili eneo ili kosa kama hili lisijirudie, na anaendelea mbele. Wewe sasa mjasiriamali, ukipata hasara unarudi kwanza, unauza mimi nahisi kuna mkono wa mtu. Mkono wa mtu wa wapi? You did not know ulitakiwa kufanya nini from the time you were born. Hukujua unatakiwa kufanya nini, so you are living in confusion. So vitu gani sasa unatakiwa kufanya to get out of that confusion? Because mnavyoniangalia ni kama wengi mko kwenye ujasiri. Mko kwenye ujasiri. Mnaishi maisha ya kijasiri. Number one. Namba moja. Kile kitabu cha Yeremia, andiko limekuja moyoni hapa. Kwa hiyo inabidi nitafute. Nahitaji kujua ni Yeremia 33 mstari wa 3 au Yeremia 3:33. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Principle number one kwa mtu yoyote yule aliyechanganyikiwa, mtu yoyote yule ambaye yuko confused na maisha yake, ni kutafuta uso wa Mungu kwanza. Principle number one. Keeping moving, kuendelea kutembea kwa kufanya upate matokeo. Kwamba mimi naona tu ngoja niendelee tu kubahatisha. Nimesema hivi, muda ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho Mungu amempa mwanadamu. Shetani anachoibaga mara nyingi ni muda. Anaiba muda. He can steal your time. Anajua oh, usipofanya chochote duniani, waliotakiwa kuwa beneficiaries, waliotakiwa kupata faida ya hicho ulichotakiwa kukifanya hawatapata. Sasa acha nikupotezee muda. Kuna assignment ambazo watu Mungu amewapa ili ijengwe na isimame inahitaji miaka 20. Halo? Kuna watu assignment zao ili ijengwe isimame inahitaji miaka 3. Kuna watu assignment zao ili ijengwe isimame inahitaji miaka 40. Kuna watu assignment za maisha yao ili ijengwe isimame ni maisha yao yote. Yaani uhai wote ambao Mungu aliwapa inabidi wajenge hicho kitu na kisimame.
ndani ya huo muda ambao wameishi. So shetani akikuibia akakuishisha, labda ukaishi miaka mpaka miaka 60 ndio ukakurupuka, alafu umebakiza labda miaka yako 10, utashindwa kukamilisha. Mtoto akija mahali alipotakiwa kuendelezea anakuta wewe ukufika, kwa anakata tamaa, anaacha. Kwa sababu gani? Haoni mwanga wapi aende. Nilipozaliwa mimi nilikuwa mtoto wa kiume na ni mtoto wa kiume wa mwisho, na mimi ndio wa kiume sasa. Sasa nimefika, vitu nilivyokutana navyo, nilikuta makoti tu ya mzee, kuta passport, kuta viatu vizuri, kuta sielewi assignment, sijui natakiwa nianzie wapi, naona tu viatu, yani sijui natakiwa nisomee nini ili niende wapi. Nakutana na vitu tu, passport, sasa mzee alikuwa anasafiri, okay. Koti sasa alikuwa anapendeza, viatu alikuwa anajipenda, imeishia hapo. Huwezi kukutana na nyumba imesimama hapo ukajua assignment. Sijui kama kuna mtu ananielewa. You need to get patterns. Lazima ukutane na pattern ambazo zitakusaidia kujua, oh, so huyu aliishia hapa, alichokuwa nakifanya ni hiki na hiki, na tukifanya hivi tuna uwezo wa kukipeleka mbele zaidi. Kuna watu mmekaa leo hii mlichokijenga yani mpaka umri huu hujui umewahi kujenga nini. Unaonaga wale watu wanataka kujiua, it's bad to speak even about it. Kujiua sio vizuri, lakini ukuta mtu anataka kujiua anaandika ujumbe, naomba mniangalizie watoto wangu, nimekuachia nyumba na kuna pesa zangu ziko benki kidogo na nini. When you find a house, ukikutana na nyumba ukakutana na pesa benki, hazikusaidie kujua namna ya kuendelea kutokea hapo. You are stuck. Utakaa kwenye nyumba siku mbili tatu, njaa itakuuma. Sasa unafanyeje? Hiyo nyumba una maintain vipi? Hakuna pattern ya namna gani uende. So if you find yourself in that kind of a situation, hujui wapi uende, hujui wapi uanzie, ya kwamba nimezaliwa mazingira nayoyaona siyaelewi, wapi naanzia? Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu amejiweka wazi kuwasaidia watu wanapokutana na mambo magumu wasiyoyajua. Neno la Mungu linasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nisikilize, yawezekana wewe ni mtoto wa mfalme kabisa, kwenu mna damu ya kifalme, mnatakiwa kumiliki, mnatakiwa kurithi, lakini kama misingi imeharibika huna pa kurithi wala hujui unatakiwa kuanzia wapi. Number one, go back to God. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu kuliko chochote kile. Nisikilize, kuna watu huwa mnaonaga tunatafuta uso wa Mungu, tunamlilia Mungu, we would fast no matter what people says, we would fast. Do you know why? Ni kwa sababu tunatafuta pattern. Unajitafuta, Mungu natakiwa nielekee wapi? This is where you need to find God. Nisikilize, you need to strike it once. Unahitaji tu kuipata mara moja. Ukiipata mara moja, uzao wako wote umeipata. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Ukiipata mara moja, uzao wako wote wanajua pa kuanzia, wanajua identity yao, wanajua wao ni wakina nani, watajua. Nisikilize, Israel ambaye ni Yakobo alifika mahali akakutana na situation kama hiyo. Picha linaanza, yeye ni mwizi, ameiba baraka za ndugu yake. Anakorudi ndio kitu anachoweza kukutana nacho. Sawa, amefanikiwa kupata baraka chache mbili za hapa na pale, anao wanyama, amepata mke, amepata watoto, yuko njiani anarudi. Ila reality anayokutana nayo ni upinzani, ni vita, ajui anapenya, haelewi anaenda kujenga wapi. Uhakika aliyokuwa nao ni kwamba nikikutana na ndugu yangu ananiua, kwa sababu sina nilipojenga. Misingi ya huko kwetu imeshaharibika. Nikifika hapo nakutana na ugomvi tu, nitaanzia wapi? Akaamua kumtafuta Mungu, akajitenga. Maandiko yanasema akachukua mke, watoto, kaeni huko, akajitenga mwenyewe. Alipojitenga akaja mtu mmoja kushindana naye. Nisikilize, aliyekuja ni Mungu mwenyewe aliyeitwa, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. He stood there. Akasema mimi sikuachii mpaka umenipa pattern ya maisha yangu. Mungu anamuuliza, unaitwa nani jina lako?
Sasa mimi naitwa Yakobo. Akamwambia tangu leo pattern yako ni Israel. Nisikilize, ile kwamba kwenu baba yako amebarikiwa na mama yako amebarikiwa. You see, kama uvioni hivi vitu vina manifest kwenye maisha yako, jitafute aisee. Mtafutage Mungu mapema. Eti oh, mimi baba yangu alikuwa mzee wa kanisa, mama yangu alikuwaga pia mchungaji. Yawezekana walikuwa wanatumika kanisani, lakini hujawahi kuona manifestation ya nguvu za Mungu. Hujawahi kuona nguvu na utukufu wa Mungu kwenye familia yako. Unaanzia wapi? Unaendeleza nini? Yamkini walikuwepo hapo na walikuwa wanapotezewa muda bila kujua. Wapo tu, haya tutumike, tutumike. Hujui, hakuna ahadi yoyote. Unaweza kuwauliza, mzee, umekuwa mchungaji miaka mingapi? Mimi na miaka yangu 50 hapa kwenye utumishi. Haya, Mungu amekupa agano lipi? Hana agano lolote na Mungu. Na anatumika miaka yote. Na wewe unakuja kwenye hilo eneo unataka uendeleze nini? Nini unaendeleza? Yakobo alijua hicho kitu, akaenda kuitafuta pattern, akapewa pattern. Jina lako wewe ni Israel. Unaelewa maana ya Israel? Israel maana yake wewe ni taifa. Kama wewe ni taifa, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Hii pattern ninayokupa nilimwaidia babu yenu Ibrahim, chukua wewe utaiendeleza. Nisikilize, Mungu angeweza kusubiri, hakuwa na haja na Yakobo, angeweza kusubiri, si ana ahadi. Anasubiri mpaka apatikane mtu kati ya uzao wa Yakobo atakayemtafuta. Anasubiri, anaangalia, amekuja hapa, anaangalia labda Yusufu kidogo anaonekana anaweza kunitafuta. Sasa Yusufu, hebu tuongee. Anampa Yusufu, Yusufu anapewa jina la Israeli, Yusufu anafanyika kuwa taifa kubwa. God does not waste time. Uliona kuna mahali Mungu anamwambia Musa, Musa nikufanye wewe kuwa taifa kubwa. Unaweza ukahisi Mungu amechizi. No, hajachizi. Musa ni uzao wa Yakobo. Ni uzao wa Yakobo, ni uzao wa Israel. Yeye pia ni Muisraeli. Afanyi tu taifa kubwa watu wowote. Anafanya taifa kubwa kutoka umo umo ndani ya taifa. Wewe umezaliwa vitu havieleweki na umekaa hujawahi kutafuta uso wa Mungu, hujawahi kumwambia Mungu na kutafuta uso wako na kulilia ili Mungu nioneshe nielekee wapi. Sijui natakiwa nisimame kwenye eneo lipi. I don't know. Najaribu kufanya kazi za kila namna. I don't know what is the pattern of my life. Nini ambacho Mungu nikikifanya uzao wangu wana uwezo wa kuja wakakamata hapo na wakafanikiwa wote kama walivyo. Kwani hujasoma maandiko kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4? Mbona wale watoto walikuja na pattern yao kabisa na unaiona? Hebu nisaidie Mwanzo sura ya 4 hapa. Nataka nikuonyeshe kitu so that you understand God is not a madman. Mungu sio kichaa, anatengeneza pattern tangu mwanzo. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa nini? Mstari wa pili. Mwanzo 4:2 anasema hivi, akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. You have seen the pattern right there. Umeona kuna mchungaji na kuna mkulima. You have seen the pattern. Kwa ina maana uzao wa Abili wanajua kabisa kwamba okay, sisi this is our, just in case Abili angekuwa na watoto. Uzao wa Kaini wanajijua sisi ni wakulima, tukilima tutafanikiwa because this is our pattern. We hujui unatakiwa kufanya nini, my friend. You touch everything. Everything. Today mimi ni dokta wa kujitegemea. Kesho nauza mifugo. Kesho kutwa jamani kitimoto kwa bei nafuu. Baada ya wiki mbili winga, jamani nguo inakupendeza kabisa, una bleach, unatokea sijui ni kila kitu unataka kufanya. My friend, you will waste your time. You will never have time to worship God. Kuna mtu ameelewa kitu nasema, hutakuwa na muda wa kumwabudu Mungu kwa sababu kila kitu umekifunga kwenye kuhangaika. Mungu anataka upate pattern yako ya kwako ya kwamba hapa ndipo nilipokuita ufanye na utumike. Sawa? Hii ndio zamu ambayo nataka usimame. Hapa ndipo ninapotaka, lakini ibada inabaki kuwa binafsi. Ukijijua ya kwamba hiki ndio kitu unachotakiwa kukifanya, ile neema ya Mungu inayohusika kwenye hilo eneo inakuwa juu yako. Hufanyi kwa kuteseka. Kuna mtu ananielewa? You will have time to worship God. Utakuwa na muda wa kumwabudu Mungu kwa sababu gani? Biashara haikufungi, kazi haikufungi, ajira haikufungi. You know you are in the right place.
Mlishawahi kuona madaktari bingwa wa kutegemewa wanapelekeshwa? No. Anaweza kusema mimi ratiba zangu ni Jumatano na Jumapili, hizi siku zingine nitakuwa busy na familia, na hawamlazimishi. Ukienda kwenye hiyo hospitali wanakwambia tunaye daktari bingwa hapa, lakini tunampata siku ya Jumatano na Jumapili peke yake. Hizi siku nyingine anakuwa na vitu vingine. They respect it. Do you know why they respect it? Wanaheshimu kwa sababu yuko kwenye pattern yake, yuko mahali anapotakiwa kuwa. Uhuru wa kumwabudu Mungu unapatikana. Wewe sasa uko everywhere, touch kila kitu. Leo umeshika hiki, kesho utasema oh, kazi moja haitoshi, inabidi uwe na kazi zako kama nne hivi ili kujiingizia kipato kikubwa. It's because you have not gotten your pattern. You have not gotten your pattern. Unakutana na majitu kama Cristiano Ronaldo, chezaji. Mtu anacheza mechi moja tu, pesa anayolipwa wewe maisha yako yote hujawahi kuipata hata kuishika. Kwa mechi moja pesa anayolipwa moja. Na wana msimu maalum wa kucheza. Ina maana kuna msimu mwingine nao yuko tu huru na anaweza kuamua okay, msimu huu nitamwabudu Mungu, hapa nitakuwa. They can decide. They have time. Shetani akikubana kwenye hii pattern, your life is lost. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Your life is lost. Maisha yako yamepotea. Kwa number one, tafuta kwanza uso wa Mungu. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Unapomtafuta Mungu, unamtafuta Mungu with the consciousness ya kwamba Mungu, uliponiumba ukanileta duniani, ulinileta ili nihakikishe kila kinachotakiwa kufanyika duniani nimekifanya. Sio kila mtu kaletwa kuwa mchungaji hapa. Sio kila mtu kaletwa kuwa nabii hapa. No. Some people are not prophets. Some people are not singers. Wengine sio waimbaji. Wengine sio wahubiri. Wengine ni wafanyabiashara. Wengine ni wakulima. Wengine ni wawekezaji. Wengine wanatakiwa kuwa kwenye real estates huko, wanafanya kazi zao na wanamwabudu Mungu wao, wana uhuru wa kumwabudu Mungu na wanafanya kazi zao na wanafanikiwa. Wengine ni wasafirishaji wa bidhaa, anachukua mizigo kutoka China anaileta, anachukua Finland, Uholanzi, Uturuki, analeta hapa, anaingiza, na ana muda wake wa kusafiri, ana muda wake wa kuleta bidhaa na ana muda wa kumwabudu Mungu. They are so free. Tafuta uso wa Mungu ili Mungu akusemeshe kwa habari ya kazi unayotakiwa kuifanya. God will reveal it to you. Mungu ni mwaminifu, hawezi kuachilia kitu kama hiki na asiachie kile ambacho anataka kufanya na wewe. You can be in a place where you are wasting time. Nisikilize, kitu ambacho Mungu amekuitia kukifanya, unaweza ukawa unakifanya na unaona unapata hasara. Nisikilize, kupata hasara ni kitu kingine na kufanya kitu ambacho Mungu amekuitia ukifanye ni kitu kingine. Mungu anaweza akakuita eneo, na hilo eneo alilokuita usimame ufanye, ukaanza kufanya, ukawa unapata hasara. Unaweza ukawa unapata hasara na ukahisi Mungu akukuweka kwenye hilo eneo. No, amekuweka kwenye hilo eneo ila anakuandaa, anakutayarisha, anaandaa ufahamu wako, capacity yako, anafuta mazingira ya mazoea, anaondoa kila kitu kulingana na assignment aliyokuitia. Unachokihitaji ni ule uhakika tu ya kwamba Mungu ameniita niwe hili eneo. Sikiliza, kuna watu wanaamini, oh, nikitoka nikienda nikashinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Sawa. Kuna watu wamepewa hiyo assignment ya kulitunza hekalu la Mungu. That is their assignment. And guess what? Watalipwa hapo. Mungu atawalipa hapo kwa sababu amewaita kutumika kwenye hilo eneo. Ukija wewe ambaye Mungu akukuita ukaacha assignment ambayo Mungu alikuitia, ukakaa ukashinda hapo, you will stay there na kazi uliyotakiwa kufanya imelala. And God is very serious about this. Mungu yuko serious sana na hiki kitu nakwambia. Let me show you something. Acha nikuoneshe kitu hapa. Oh, Roho Mtakatifu tusaidie. I want to show you something. All right.
Luka sura ya 12 mstari wa 42. Luka 12 mstari wa 42. Tutaenda mpaka mstari wa 47, 42 mpaka 47. I want you to listen. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Anasema hivi, kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Anasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. What God is trying to tell you, kitu Mungu anajaribu kukwambia hapa ni bora, ni bora, sawa eh? Mtu ambaye hajui ila anajaribu ya kwamba I'm trying, I'm trying. This is the assignment that God has given to me. Mungu amenipa, ameniita ili nikafanye kitu fulani. Amenipa ili nikafanye habari labda ya kuwekeza kwenye mambo ya mazao, kilimo na anajaribu jaribu huko, anajaribu anapata hasara, anajaribu anakosea kosea. Mungu anasema bora wewe. Sio kwamba hana kesi, kesi anayo. Kwa nini? Kwa sababu alitakiwa kujiweka tayari. When it comes to an assignment, God is expecting you. Inapokuja swala la eneo ambalo Mungu alitaka usimame, anategemea ujiandae. Hakuna mtu anaenda kwenye assignment bila kujiandaa. Unataka uende ukakae benki tu afu ufike uambie watu nimetumwa na Bwana, leteni fedha zenu, zipotee ziibiwe, alafu useme neema ya Mungu yatosha, itazileta. Utafungwa, utapigwa. Number two, uelekeze moyo wako kumtafuta Mungu. Uelekeze moyo wako kumtafuta Mungu. I will explain the difference. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kumtafuta Mungu na kuuelekeza moyo wako kumtafuta Mungu. Haleluya. Kumtafuta Mungu kunahusisha mambo yote: kuomba, kufunga, kujifunza neno, kufanya nini, all these things ni kumtafuta Mungu. Going to the church, whatever it is, chochote kile, kumtolea Mungu sadaka, kutafuta uso wake, kumlilia usiku na nini hivyo. Kuelekeza moyo wako kumtafuta Mungu, it's another thing. It is called a posture. Ni mkao wa kumtumainia Mungu, wa kumtarajia Mungu, wa kumngoja Mungu. Kwa mtu ambaye ameuelekeza moyo wake kumtafuta Mungu, ina maana hata namna ambavyo ana behave, namna ambavyo anazungumza na watu ni tofauti. Mtu anayemtafuta Mungu anaweza kuwa anafanya hiki kitu kwa muda. Yaani unaweza kukuta leo wa moto, kesho wa baridi. Leo amechemka, kesho. Lakini mtu aliyeuelekeza moyo wake kuutafuta Mungu, ina maana maisha yake yote yamemwelekea Mungu. Now, let me tell you, kila mtu anayemtafutaga Mungu huwa anamuona. Kila anayemtafuta Mungu huwa anamuona. Na kuna watu wanaweza kumtafuta Mungu kwa sababu mioyo yao ilikuwa bado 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 haijaachana na ulimwengu. Anaweza kumtafuta Mungu kwenye eneo fulani akamuona na akaachana naye.
Mmewahi kuonaga watu wa namna hiyo? Sema tunajijua. You see, you go before God, unamlilia Mungu mwezi mzima. Yaani saa hiyo una channel kabisa, unaacha kila kitu, unamtafuta uso wa Mungu papa, mpata, ukipata unaambia Mungu nashukuru sana. Hey, Jehova ni nani kama wewe? Alafu unaendelea na mishe zako kama kawaida. Hiyo inaitwa kumtafuta Mungu. Kwa hata ukiulizwa unasema, wewe mwanangu kuna kipindi nilichapika nikasema hapa bila Mungu sitoboi. Kwa hiyo unamtafuta Mungu, unamtafuta Mungu, ukimpata tu stori zenu zimeishia hapo. Yeah, that's done. Mtu anayeuelekeza moyo wake kumtafuta Mungu ni mtu ambaye he makes his mind, his soul and his body to search, to seek for God. Yani moyo wake, roho yake, nafsi yake vinamwelekea Mungu, sio Mungu na vitu vyake, Mungu peke yake. Haendi kutafuta vitu, haendi kutafuta hata majibu ya maswali yake. Anamtafuta Mungu peke yake. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Mtu anaenda kumtafuta Mungu wa Yeremia 33 mstari wa 3, anaweza kwenda na maswali yake, Mungu atamjibu. Anayeuelekeza moyo wake kumtafuta Mungu ni mtu ambaye anapoenda hana matarajio ya kupewa kitu na Mungu, ila anamtaka Mungu mwenyewe. Nao nisikilize, neno la Mungu linasema nini hapa? I want you to listen. Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari wa sura ya 26, sura yani ni Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 26. Kwa hiyo unaandika 2 Nyakati 26 ndio sura, mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa pili 26 ule mstari wa 5 anasema hivi: akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Yaani unapoanza kumtafuta Mungu, automatically God begins to prosper you. Kuna mtu ananielewa? Ule muda ambao umeamua kumtafuta Mungu, Mungu anakufanikisha. Kwa nini? Kwa sababu umeuelekeza moyo wako kwake. Anaanza kukufanikisha, vitu vyako vinaanza kukuendea, na unajiuliza, mbona hiki hata sijaomba, mbona sijaombea hiki? Things begin to move, mambo yanaanza kwenda nao. Katika kutafuta pattern ya maisha yako, katika kutafuta habari ya zamu yako, unahitaji vyote viwili. Moja, unahitaji kujua kwa habari ya maswali yako magumu, lakini pia unahitaji uhusiano na Mungu ili hiki kitu kibaki kuwa pattern au madhabahu kati yako wewe na uzao wako, kwa sababu maagano huwa yanatolewa kwenye hii level ya moyo wako kumwelekea Mungu. Okay, let me tell you something that will shock you. Una uwezo wa kumtafuta Mungu akakuelekeza njia na asifanye agano na wewe. Yes. Akakuonyesha njia utakayoiendea, utaenda hivi. Sawa, eh? Na ukaenda na ukapata kila kitu na usiwe na agano lolote kati ya wewe na yeye. Mnamkumbuka mtu anaitwa Sauli? Sauli alipoteza wanyama wa baba yake, walipotea, akatumwa yeye. Alipofika akakutana na nguvu za Mungu, akakutana na Mungu. Mungu akamsaidia kujua wanyama wa baba yake walipo. Akapata na ufalme kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu. Hakuwa na agano na Mungu. So you can get things from God na ukaondoka kama ulivyo. Yaani hauna tofauti sasa na watu waliopita, watu ambao walimtafuta Mungu wakapata vitu wakaendelea, watu ambao wanaishi duniani baada ya siku zao kuisha, watoto wao wanakuja kuanza mwanzo. Nisikilize, Mungu aliye Mungu wa maagano, wakati wowote ule ambapo umempata na ukafanya naye agano, ukafika kiwango cha kufanya agano na Mungu, Mungu akakupa agano wewe ya kwamba nimekupa agano. Agano hili watoto wako wana uwezo wa kulitumia kudai habari ya urithi ambao Mungu aliahidi baba zao, mama zao. Yes, that's the difference. Kuna mtu amenielewa kitu nimesema? Yeah? Kuna mtu amesikia kitu nimesema? God can give you things. Mungu anaweza kukupa vitu, lakini asipokupa agano ni sawa na bure. Unaweza kupata vitu na mkajifunza namna ya kuvitumia, ukafundisha na watoto wako wakatembea huko, lakini hakuna ulinzi. Wakija wezi wana uwezo wa kuja wakavipiga na wakavichukua na wakaondoka navyo. Lakini palipo na agano, ina maana umejifungamanisha matokeo ya maisha yako na Mungu. Chochote kile kinachokuja kutokea in the future, watoto wana uwezo wa kurudi mbele za Mungu waseme, Mungu, ulifanya agano na baba yetu, na ulipozungumza naye ulimwambia utafanya 1 2 3, utakuwa naye, ukasema Mungu ufanye hivi, na Mungu ukakubaliana naye. Mungu analikumbuka agano lake, anakuja kudai kwa niaba yako, kwa wakati wa watoto wako, kwa wakati wa uzao wako. It is different, ni tofauti. So number 2, uelekeze moyo wako kumtafuta Mungu, kwa sababu unapompata Mungu, Mungu anakufanikisha, na anapokufanikisha umefanikiwa. Namba 3 na mwisho, fanya Mungu alichokuelekeza kukifanya. Do what God has told you to do. Unajitafuta, unataka umuone Mungu, unahitaji kuona mkono wa Mungu, unataka kujua njia za Mungu, unataka kujua pattern ya kwenu, watu wanafanyeje? Fanya Mungu alichoagiza kifanyike. Tajiri mmoja akamfuata Yesu akamwambia, nini ili kuurithi uzima wa milele? Principle number 1, Yesu alimwambia naye, alimwambia hivi, zishike amri, amri, amri. Akasema amri nimezishika tangu utoto. Now, everything you know that God wants, kila unachokijua ya kwamba Mungu anakihitaji, anza kukifanya. No matter how much lost you are, unapoanza kufanya yale ambayo Mungu alitaka uyafanye, Mungu atakuelekeza kitu cha kufanya. Mungu atakuelekeza zamu yako. Mungu atakuelekeza eneo unalotakiwa kuwa. Mungu atakuhurumia, atakuja kwenye hilo eneo ambalo upo. Haijalishi unajua kuomba au hujui. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ukianzia mstari wa kwanza anaongea kwa habari za Kornelio. Kornelio hakuwa mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kuseek encounters au anatafuta kuonana na malaika. Hakuwa. Alichokifanya ni protocol zote ya kwamba Mungu wangu nitamwabudu, nitamfanyia ibada, nitapeleka maombi yangu mbele za Mungu. He did it kama alivyotakiwa kukifanya, alifanya. And as he was doing that, akiwa kwenye rutini yake ya kawaida, majira ya saa 7, saa 9 I believe, mchana, malaika akamtokea na akamwelekeza kitu cha kufanya. Peleka watu Yafa, kuna mtu utakutana naye kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simeoni, kuna mtu anaitwa Simeoni Petro, mchukue, ana maneno ya kukwambia. He did not do much. Alifanya yale yote ambayo Mungu anataka ayafanye. As simple as that. Kile kitabu cha Luka sura ya kwanza ukianzia mstari wa 5 utakutana na mtu mmoja anaitwa Zakaria. Maandiko yanasema Zakaria alikuwa kwenye zamu zake kama kawaida. Ni kuhani, anapeleka zake ibada mbele za Mungu kama kawaida. Katika kupeleka ibada, Mungu akakutana naye, malaika akatumwa akamwambia utapata mtoto. So there are times you don't need to struggle much. Keep the routine. Keep the routine. Keep the routine. Mtolee Mungu sadaka kwa moyo wako. Kuna fungu la 10 unatakiwa kulitoa, anza kutoa mafungu ya 10. Kuna watu hapa Mungu hajuagi hata uchumi wenu unaenda wapi. He does not know. You are not connected. Mmekuwa wezi, mnamwibia Mungu. Hata hicho kidogo unachokipata hajui where it goes. Hajui. So begin to do these routines kama kawaida. Anza, tubu, ishi vizuri na watu, jitenge na uovu. Do that lifestyle. Make it your habit, and before you know it, Mungu kwa rehema zake atakutafuta na akwambie, sikiliza, this is it. Do, fanya hivi. You will be brought into a center of your destiny. Mungu atakuletea mlango wa eneo ambalo uzao wako wote utapita hapo na kufanikiwa. Kuna mtu amepokea kitu. Kuna mtu amebarikiwa. Kuna mtu ameondoka na kitu ambacho anasema kabisa, hapa nimejua angalau pa kuanzia. May God bless you. Amen. Can we stand in our feet? Tuna uwezo wa kusimama kwa miguu yetu. Oh, wewe ni Alfa na Omega, Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, Alfa, twakuabudu, wastahili. Oh, wewe ni Alfa, Alfa na Omega. Twakuabudu Bwana, wastahili. Oh, wastahili, wastahili sifa. Twakuabudu Bwana, wastahili. Oh, wastahili, wastahili sifa. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Nataka uende mbele za Mungu kwa neno la shukurani. Many people don't know, even this one is a blueprint. Hiki ambacho umekisikia leo ni ufunguo Mungu amekupa wa kuisaidia kesho yako ili ujue mahali pa kuanzia. Mpazie Mungu sauti yako, mwambie tu Mungu asante kwa ajili ya neno lako na kushukuru kwa sababu Mungu umenipa mwanga. Maandiko yanasema neno la Mungu ni nuru. Ni nuru inayomsaidia mtu kwenda ili asipotee. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, we have come before you to thank you, Jesus. We bless